Mungemuuliza tu swala la Mpina kuongea na vyombo vya habari lilimfikiaje bungeni? Si alisema amesikia kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo la Mpina lilimfikia, ile la utekaji halijafikia. Ndio nikwambie, swala la utekaji, usipotekewa mtoto wako au usipotekewa mume au katekwa.
Lakini kuna utaratibu wa kuwasilisha hili jambo.
No, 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 sio kila kitu kina utaratibu. Kuna vitu vingine unatake judicial notice. Uwezo kwa unaona watu wanakufa, watu wanapotea kwa mamia, unasema halijanifikia kwa utaratibu. Wewe unataka utaratibu gani wa kukufikia?
Kuna utaratibu wa kibunge pengine ambao unatakiwa.
Hapana, sio kweli. Kwani mbunge haruhusiwi kutoa hoja linapotokeza swala la dharura? Mbona kanuni za bunge ziko wazi? Wewe unataka likufikie vipi? Ni dharura imetokeza, mtu anazungumza. Kwa hiyo bunge lisifiche kukwepa wajibu kwa kutafuta mambo ya kiufundi. Hili ni jambo linalohusu uhai. Wewe uhai wa mtu unataka utaratibu gani?
Pengine mamlaka zinakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu wanapotea kwa makusudi na kwenda kwenye mambo yao mengine, alafu wanakuja kuibuka baadaye,
Nimekupa mfano wa Tanga, alipotea kwa makusudi. Si tumemkuta mikononi mwa polisi.
polisi wanakuja kusema.
Sativa alipotea kwa makusudi, akajipiga risasi, ajipoteze Dar es Salaam, azunguke kote, akajitupe jalalani kule Katavi. Hana akili timamu. Yule kijana Mwamlima hana hata nauli yule ya kutosha kutoka kufika Uyole, ajiteke kutoka Uyole akajipige afu akajitupe Igunga. Does it make sense?
Lakini kama wakili unajua kabisa vitu kama hivyo mpaka labda vithibitisho ndio vinaweza vikazungumzwa.
Sio kila kitu kinachothibitishwa. Utahitaji kuthibitisha kwamba Waislamu wengi wanaendaga msikitini siku ya Ijumaa. Do you need a research on that? Sitahitaji hiyo uthibitisho kwa sababu najua kwa kawaida Waislamu wengi, Muislamu safi anaweza kateleza siku zingine, lakini Ijumaa nisipomuona I will doubt this is not a true Muslim. Na Mkristo siwezi kufanya utafiti kujua Wakristo wengi wanaenda kanisani Jumapili, na nisipokukuta kanisani Jumapili nitadoubt Ukristo wako, lakini Jumatatu naweza nikajua Kikeke leo ni Jumatatu hajaenda msikitini, na Mwabukusi leo ni Jumamosi hajaenda kanisani, it is obvious ataenda Jumapili. Kwa hiyo nitaka kuonyesha kwamba sio kila jambo linahitaji, ndio maana hata sheria inatake judicial notice. Inataka judicial notice. Yaani kuna mambo kwa mazingira yake unatakiwa uielewe kwamba hapa kuna jambo lisilokuwa sahihi.
Nasema hivyo kwa sababu nilizungumza na mamlaka hivi karibuni na Kamanda Muliro akaniambia kwamba kesi sio kila kesi inatakiwa ifuatiliwa
TLS tumetoa majina. Tumetoa majina, namna mtu alivyochukuliwa, mahali alipochukuliwa.
kwa polisi.
Kwa umma, si polisi wao walitoa maelezo yao, walisema watu hawapo, hii kitukio halipo. Sisi tukakupa data. Polisi anapokuambia hili jambo halipo, PGO inamuelekeza upelelezi anafanyeje. Criminal procedure kusoma section 10 inamueleza afanye nini ili kuchunguza uhai. Huwezi kwenye swala la uhai ukatoa majibu ya jumla kama mtu ni matikiti ameuza kwenye mkokoteni kwamba yameuza nitanunua mengine. That is life. We investigate life, na tukiona life zinapotea kwa mtiririko, twende kwenye corona. Appoint a corona court ili tupate majibu. Kwa hiyo changamoto tunayopata ni kwamba tunatoa majibu mepesi kwenye maswali magumu. Uhai ndio zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kukupa. Kwa hiyo kwa taifa lolote lililostaarabika inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote. Yaani mimi ni kiongozi wako au ni rais wako, nikisikia Kikeke kapotea mahali au kuna watu wanamshikilia mahali, we will use all resources we have kuhakikisha Kikeke anakuja hapa. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kukuzuia kwenda ni mbinguni, kwa sababu kule aliyekuita ndio aliyekuumba.
Huu mkusanyiko ambao TLS mnauandaa, mnategemea sasa kupata nini kutokana na mazungumzo mtakao kusanya hao wadau wote?
Ya kitu cha msingi tunataka tuzungumze na wadau. Unajua sisi ni Waafrika. Hata kijijini mnapoona kuna tatizo linatokea, hampati mwafaka, huwa mnaitana wazee, mnakaa kama kijiji, mnapata hekima. Ndio maana tunasema kwenye kila kijiji hawakosekani wazee wenye hekima. Tunatafuta majibu ya pamoja kama taifa, na tunatarajia kitakuwa ni symposium jumuishi, viongozi wa dini, viongozi wa CSOs, viongozi wa NGOs, taasisi za utetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari, kila sekta, vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, wote tuje tukae tuzungumze kama taifa kwamba tulipo ni sahihi, kuna nini kinachotokea, kwa sababu hao Watanzania wanaojiteka na kujipoteza wameanza leo. Kwani Tanzania imeanza leo? Sisi sio South Sudan kwamba tumepata uhuru juzi.
Na sio kwamba tumeanza ugumu wa maisha leo mpaka watu watamani kujipoteza kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kama kweli wanajipoteza tujue, kwa sababu si ni Tanzania nzima, tutajua Kikeke amejipotelea Mbeya, kwa sababu watu wa Mbeya watakuja kutuambia kwamba Kikeke mbona tunaye Tukuyu. Kwa hiyo kusema tu kwamba kuna watu wanajiteka wanapotea ni kauli ambayo hatutarajii kuipata. It's not a professional statement. Kwa sababu akisema watu wanajiteka na kupotea, anaishia kukupa mfano wa watoto wawili wale wa Mwanza. That is not a new issue. Watoto wote wa mitaani hao tunaowaona wametoroka nyumbani, na maana wamejiteka hao, wanakimbia convenience, wana wazazi hao ukitafuta. Ndio instance kama hizo huwezi kuchukua hizo kusema eti mtu amejiteka. Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi, majina ya waliojiteka wako wapi, na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Mimi nikuulize, tuangalie shambulio aliyojipa hivi. Sativa kweli ajiteka ajipige bastola? Kwa nini wasimkamate Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteke ukajipigia risasi kule, bwana ana shida gani ya kwenda kujipigia risasi Katavi? Kuna Mikumi mbuga hapa iko karibu.
Lakini hilo wamesema wanalifanyia uchunguzi. Yule polisi wa Katavi alisema hivyo.
Wanafanya uchunguzi ni kutuzungusha wananchi. Unalifanyia uchunguzi lini? Wamemhoji Sativa lini na wanataji uchunguzi lini wakati Sativa yuko pale? Sativa amesema yuko Oysterbay. Alifika Oysterbay pale. Sativa yupo ametaja Oysterbay. Nani umesikia amesimamishwa au amechukuliwa maelezo? Kwa sababu unapokwenda kwa umma, eleza uchunguzi wako, terms of reference ni zipi? Huwezi kusema.
Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanyia uchunguzi na ilikuwa ndio mwisho wake.
Basi naomba ukamuulize tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.
Na kwa jambo hili kama TLS nyinyi mnachukulia hatua gani?
Ya, sisi TLS
Inapokuja
Picha linaanza.
kwamba tunaandaa symposium ya kitaifa kwa sababu tulitarajia polisi watulinde. Mmeona, tulitarajia twende mahakamani, mumeona maamuzi juzi jana. Tunaandaa symposium, tutakutana Watanzania wote, wadau, waandishi wa habari, watu wote, kwa sababu kuna aliye salama. Tuna waandishi wa habari hatujui waliko. Azory Gwanda hajaenda safari, hatujui aliko. Aliondoka nyumbani kwake kikazi, hajulikani aliko. Ben Saanane hatujui aliko. Kanguye hatujui aliko. Kuna mtoto juzi kijana hapa mdogo sana, soka hatujui, ndio soka hatujui aliko. This is life bro. Kwa hiyo sisi tunachotaka kama TLS ni kuona tukae kama Watanzania, tujadiliane, tuko salama
mtawaleta na vyombo vyote vya dola waje mjadiliane.
wote wote ni Watanzania hao. Lazima wawepo kila mtu, kwa sababu tunachotaka tuwe symposium, tujadili kwa uwazi, alafu tupeleke maazimio, kwa sababu lazima tujue, kwa sababu saa hizi kuna ruling imetoka mahakamani inasema mtu lazima atoe maelezo ya kuthibitisha yuko kwa nani, wakati unaona kabisa ukamataji sio halali. Sisi wananchi tunasemaje? Ili tuwaambie wenye mamlaka kwamba kuanzia tarehe fulani ukamataji wa namna hii hatutakubali, na ukiwa tofauti msitulaumu.